Ndugu yangu, mi nakwambia, kuingia mbinguni sio rahisi kama mnavyodhania. Polisi hawezi ingia mbinguni kama polisi. Kama polisi anataka kuingia mbinguni, kwanza lazima aresign, alafu aokoke. Kwa sababu gani? Polisi tayari amekula kiapo ya kufanya vitu vibaya. Ushaona? Mtu amekula kiapo ya kuprotect mwanadamu. Unajua kwamba ni kazi ya polisi. Ni kazi ya polisi kushoot jambazi mwenye yuko na risasi, mwenye pia ana shoot back. Kama yule jambazi anakushoot na wewe ni polisi na umeokoka, utajizuia vipi? Wewe kulingana na kazi yako kama polisi unafaa kuwa una shoot back. Inafaa kuwa yule jamaa akifyetua risasi unafyetua. Hiyo haiwezi endana na mambo ya mbinguni. Mambo ya mbinguni ni tofauti sana. So, kuna kiapo umekula kama polisi amekula kiapo ya kulinda nchi yake kiasi kwamba anaweza tumia maisha yake kuprotect, kulinda nchi yake. Kama unaweza tumia maisha yako kuprotect nchi yako, unajua kwamba ukikufa kwa ile vita, wewe umekufa kwa vita. Tena unakumbuka Yesu anasema ya kwamba mtu anapokuzaba kofi upande wa kulia shavuni, upande wa kulia, mgeuzie upande wa kushoto. Wewe sasa unaenda kupigana na mtu. Unaona, inafaa upigane na mtu kwa sababu wale watu, unajua mjambazi ni mtu mwenye yuko, si hakuji kwa uzuri, ni mtu mwenye anakuja, ukicheza anakuua. Wewe ukikuja na Ukristo wako, huyo mtu atakuua. Lakini ukikuja rough pia unamkosea Kristo. Ushaona, kulingana na kiapo uliokula huwezi kukua Mkristo. Yaani inamaanisha kwamba una serve masters wawili. Unaona, lazima udrop master mmoja ili ubakie na mwingine. Na kama unafikiria ninadanganya na wewe ni polisi na umeokoka, hebu jaribu kumtafuta Mungu, jaribu kufunga kabisa, jaribu ile fasting yenye mtu yeyote anaweza fast mpaka amfikie Mungu. Kuna fasting kiasi kwamba ukifast itafika mahali utaanza kujua ukweli inakaaje. Hiyo kitu haiendani. Yesu anarudi kuchukua kanisa lake lisilo na madoadoa. Ushaona, kanisa lililo takatifu. Sasa wewe kama, na Yesu alisema aje, kama jicho ndio inakuzuia kuingia mbinguni, kaing'oe. Unasikia hayo maandiko poa? Kwa hivyo kama unataka kuona mbinguni kuna mambo mpaka uache. Unaona? Kama huwezi sema uko na klabu na unasema unaenda mbinguni, mambo kama hayo. So kama unataka kuenda mbinguni mpaka uangalie sana. Kuingia mbinguni sio rahisi kama watu wanavyodhania. Mungu akubariki.